Yes, fala tafadhali mashkula ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John bwana, ukiniita Cisco wala haujakosea. Wacha nikwambie tunapewa nguvu na Angel Care Clinic ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua changamoto mbalimbali za nguvu za kiume, lakini bila kusahau bwana changamoto mbalimbali pia za uzito uliopitiliza, lakini pia wanatatua pia changamoto za kitambi bwana. Na nikwambie tu pia wanatibu PID, wanatibu pressure, wanatibu bawasili, wanatibu kisukari na magonjwa kadha wa kadha. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kupata huduma nzuri na huduma bora mujarabu. Yes, karibu kunako Data Sports no bla bla. Na odha wako ni mimi, naitwa Nicholas John Cisco J ndio jina ambalo naweza ukaniita hivyo, lakini niko na Dominic Salamba, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Brother, habari za masiku bwana?
Salama, tunamshukuru Mungu. Za kwako?
Na namshukuru Mwenyezi Mungu uko poa.
Mimi niko vizuri sana.
Ndio.
Ndio.
Naona Mungu anaendelea kutupigania bwana, afya njema.
Kabisa kabisa, tuko vizuri, wanasema tuko safi kabisa.
Ndio.
Ndio.
Bwana Dominic Salamba, wakati huu nataka kidogo tuwajuze wa Tanzania kuhusiana na timu yetu hii bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wangu naweza kusema kama imeanza vizuri hivi katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa nia kufuzu hatua ya makundi bwana. Draw tena ya mabao, sare ya mabao. Kwa upande wangu mimi naona kama vile ni mwanzo mzuri, hasa ukiangalia ule mchezo wenyewe ulikuwa ugenini. Kwa upande wako tuanzie hapo kwanza, ile draw ya Wekundu wa Msimbazi Simba na performance yake kwa ujumla, una lipi la kuzungumza Dominic Salamba?
Nafikiri mimi pia niongee na wewe kwamba ni matokeo mazuri hasa kwenye hizi hatua za mtoano na kwenye hii hatua ambayo ni ya raundi namba 1 kabla ya kwenda kwenye hatua ya makundi, kwa sababu tunakuwa tuna mechi mbili.
Ndio. Okay.
Mechi ya kwanza inakuwa ni away na nyingine ni nyumbani, na baada ya pale unakuja kufanya majumuisho ili kuweza kuona matokeo ya jumla na kuweza kujua unasimamia wapi.
Ndio.
Sasa katika kutokana na soka la Afrika jinsi lilivyo, ni nadra sana kuweza kupata matokeo ya ushindi ugenini.
Okay.
Ni kitu kigumu sana kwa sababu kila timu inakuwa inapambana na ikiamini kwamba ndio sehemu pekee ambayo inaweza kwenda kuitumia kwa maana ya kujitetea.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia pa Dynamo waliingia wakiwa wana nguvu kubwa sana, wakiamini kwamba kama watashindwa kupata matokeo katika uwanja wa Levy Mwanawasa, maana yake itakuwa ni ngumu, na huku wakijua historia ambayo Simba ameitengeneza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao wanakuwa wanafanya timu kubwa zimekuja nyingi na bado hazipata matokeo, na wao pia walikuja katika maisha ya kirafiki bado wakaweza kuadhibiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa waliingia na nguvu, lakini mwisho wa siku Simba akaweza kutumia ukubwa wake, akaweza kutumia uzoefu wake, akafanikiwa kupata matokeo kwa maana ya kutoka nyuma kwa magoli mawili na kuweza kusawazisha na kutoka matokeo ya magoli 2-2 na kuwa na mtaji na goli moja, kuwa na goli la ugenini ambao inaweza kuja kumsaidia katika mechi nyumbani. Kwa binafsi nafikiri ni mwanzo mzuri ambao ameanza nao, isipokuwa tu ni kuja kumalizia kazi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ingawaje pia haitakuwa rahisi kwa sababu tayari ukiangalia kwa upande wa Dynamo wana matokeo magoli mawili, kwa wakija hapa option yao itakuwa ni kuja kutafuta matokeo ya ushindi ili pengine waweze kufuzu.
Ndio.
Kwa ni mchezo ambao Simba anapewa asilimia kubwa kuweza kushinda kwa sababu atakuwa yuko nyumbani na amekuwa na historia nzuri ya kuweza kutumia uwanja wake nyumbani, lakini pia kikosi ambacho yuko nacho, hata kama bado muunganiko uko vizuri, lakini ana watu ambao wanaweza kwenda kwa matokeo. Utakuwa ni shahidi ambacho alikifanya Chama katika ule mchezo ni uwezo wake binafsi uliweza kwenda kukifanya Simba ikawa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuwa na nafasi kuingia kama makundi kwa mara nyingine tena.
Ndio. Ndio. Sawa, ni maneno ya Dominic Salamba, umepata kusikia mengi, lakini kubwa zaidi bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nafasi bado ipo, lakini haijaisha mpaka ishe. Kikubwa ni kukaza bwana na kuendeleza kile ambacho wamekionyesha Ukoma na Wasa, na mwisho wa siku kupata sare ya mabao 2-2. Ni maneno ya Dominic Salamba, lakini awali na mimi nilikwambia kwamba ni mwanzo mzuri, mguu mmoja umetangulia bwana hatua ya makundi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dominic Salamba, mimi nataka kidogo bwana tumwangalie kipa ambaye ametoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika, namaanisha Botola, ligi ya pale nchini Morocco, Ayoub Lakred. Game yake ya kwanza bwana amepata kwanza katika mashindano ya kimataifa dhidi ya Power Dynamos. Baadhi ya wadau kama wamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na kiwango cha Ayoub Lakred. Kwa upande wako kiwango chake kilikufurahisha, hasa wadau wanazungumza lile bao la pili kama wantereza hivi?
Nafikiri ni kitu cha kawaida ambacho kinakuwa kinatokea wakati mwingine kwa mchezaji Akiwa amekwenda kwenye mazingira mapya, akienda kwenye timu ambayo ina presha kubwa.
Ndio.
Ukiangalia sawa, ametokea ligi bora, lakini tunafahamu mashabiki wa Tanzania jinsi walivyo, mashabiki wa Simba ambao wanakuwa wanatamani kuweza kuwa timu kufanya vizuri, amekuja.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine kuweza kuzoea mazingira, mchezo ulikuwa ni wa away wenye presha kubwa, na yeye anataka aonyeshe kwamba ana kitu na watu waweze kumwamini, na ukizingatia kipa ambaye alikuwa anachukua nafasi hiyo kwa maana Aishi Manula amekuwa na historia nzuri na njema kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna wakati kuna ile hali ya kibinadamu ambayo inaweza kupelekea wakati mwingine ukajikuta una paniki na kuweza kutoka kwenye mchezo. Sio wewe mtu wa kwanza kutokea jambo kama hilo.
Okay.
Hata Onana ametoka Inter akiwa na kiwango kizuri, amekuja Manchester, mechi yake ya kwanza tu ile ambayo anakwenda kutambulishwa, ambacho alikifanya kama aliweza kushangaa, anatokea anafunga magoli goli la mbali. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa inatokea. Kwa hiyo nafikiri bado haiwezi kuondoa ubora alionao, hauwezi kuondoa nguvu alionayo na maarifa alionayo, isipokuwa ni makosa ambayo yalikuwa yametokea katika ule mchezo ambayo aliyafanya, ambayo kipa yoyote anaweza akayafanya, inawezekana ni mwanzo wa msimu, katikati ya msimu au mwisho wa msimu. Kibinafsi, kwa maana ya uwezo wake, ni miongoni mwa makipa bora ambao kama ataweza kurudi kwenye mchezo akapewa kujiamini na wakampa sapoti, anaweza kwenda kuisaidia Simba kufika mbali, sio katika tu ligi, hata katika michuano ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia hasa wana hiyo project yao ya kufika nusu finali, nafikiri ni kipa sahihi, hata ukiangalia height yake, ukiangalia timing zake, lakini kuna wakati makosa yanaweza katokea, akaanza kama ambayo ilitokea katika mechi ya Dynamo, ni kitu cha kawaida. Kibinafsi na muamini apewe muda aendelee kuweza kuadapt mazingira. Nafikiri baadaye atakuwa ni miongoni mwa makipa bora na wana Simba watakwenda kusahau kadhia ambayo imeweza kutokea katika mechi yake ya kwanza kimashindano.
Okay, kikubwa ni subira bwana Dominic Salamba. Hapa inatakiwa watu wainvest subira kwa golikipa mpya huyu Ayoub Lakred ili aweze kufanya vizuri. Dominic Salamba, nafasi sasa ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara kadhaa wamezoeleka hivyo bwana, kwao si wageni hao wanapozungumza hatua ya makundi barani Afrika. Wameanza kwa sare, tumezungumza sote hapa ya kwamba si hatua mbaya na si mwanzo mbaya. Kwa upande wako wewe, unaiona nafasi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika 23 24?
Nafikiri hata mara ya mwisho tulipokutana nilizungumza hili kwamba kwenye mechi ya Zambia nilikuwa nawapa wenyeji 60% na Simba nikawapa 40%, kwa maana kwamba sikuipa Simba nafasi kubwa nikiangalia kaliba ya soka la Afrika jinsi lilivyo na ushindani, lakini nikasema kwamba katika matokeo ya jumla Simba ana nafasi ya 70% ya kuweza kufuzu, kwa maana kwamba atakwenda kutumia vizuri uwanja wake nyumbani, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea.
Ndio. Okay. Sadaka.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Simba, ilimlazimu waweze kusawazisha mara mbili na kuondoka na sare, lakini katika mechi ya pili, katika weather iwe ni uwanja wa Azam Complex, uwe ni uwanja wa Uhuru, bado Simba mazingira Tanzania kwa nguvu alionayo na historia alionayo na kosa alichonacho, ana nafasi kubwa kuweza kurekebisha na kwenda kuingia kwenye hatua ya makundi kwa mara nyingine tena, kuanza kutafuta mbio zake za kwenda nusu finali.
Kwenye maneno yako kuna baadhi ya maneno nimeyanukuu ukisema ya kwamba Simba wana mambo ya kuyarekebisha na ana nafasi kubwa ya kuingia fainali. Mimi nataka tuanzie hapo ambako wewe umeishia. Nini kifanyike katika klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili waweze kuwatoa kimasomaso bwana wa Tanzania na kuingia kwenye hatua ambayo tumezoea kwamba Simba lazima afike hapa?
Nafikiri kwanza kimbinu kuna maeneo ambayo bado nafikiri mwalimu anatakiwa aweze kuyafanyia kazi kwa makosa ambayo yanafanyika toka mechi yao ya kwanza ya ufunguzi wa ligi ambayo cheza dhidi ya Mtibwa, bado safu ya ulinzi na kiungo panakuwa panakosa mwelewano na kuna makosa ambayo yanafanyika ambayo katika hali ya kawaida hayakutakiwa kufanyika kwenye level kama ya klabu ya Simba, unakuta yanatokea.
Ndio. Ndio. Okay. Sadaka. Ndio.
Kwa nafikiri mwalimu anatakiwa aongeze nguvu kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu timu imekuwa ina uwezo wa kuscore lakini pia inaruhusu magoli kirahisi kuweza kuadhibiwa.
Magoli sadaka.
Kwa hiyo nafikiri kama katika mechi inayokuja ni mechi ambayo wanahitaji kuweza kushinda, lakini pia wasiruhusu mlango wa kuweza kuruhusu bao, kwa sababu inakwenda kutoa pressure. Kwa hiyo kubwa ni kuweza kuongeza umakini kwenye sehemu ya defense, kwa maana walinzi wa nyumba, lakini pia pamoja na viungo wa ukabaji waweze kuwa na mahusiano mazuri na sehemu ya ulinzi, lakini pia na eneo la goalkeeping kwa makosa ambayo kama yametokea ambayo tumeyazungumza.
Okay. Ndio.
Nafikiri makocha wapo watakwenda kuyafanyia kazi. Kwa ujumla, safu ya kiungo cha ulinzi na sehemu ya safu nzima ya ulinzi wanatakiwa waongeze umakini ili kuweza kupunguza makosa ambayo anaweza kufanya Simba akaingia kwenye pressure na kuanza kutafuta nafasi kuingia kwenye makundi. Lakini kwa upande wa umaliziaji ni kwenye matumizi ya nafasi. Ukiangalia katika mechi hiyo iliyopita walitengeneza nafasi nyingi sana, kama wakina Saido, wakina Baleke wangekuwa na utulivu walau hata 70%, pengine tungeshuhudia Simba akipata ushindi mnono katika mechi ya away.
Ndio.
Lakini nafasi nyingi ambazo walizipata walishindwa kuzitumia, na waga inatokea kwa wachezaji. Kuna wakati unakuwa unaamka ukiwa una siku nzuri, lakini naamini kwa uwezo wa Baleke, Uwezo wakina Onana, wakina Saido Ntibazonkiza, wakina Chama, nafikiri katika mechi inayokuja watakuwa na utulivu wa asilimia kubwa, ili pengine kuhakikisha kwamba Watanzania wanakwenda kufurahia kuona kwa Simba inaingia hatua ya makundi kwa mara nyingine tena kwenda kutafuta nafasi ambayo wanakuwa kiwania ya kwenda nusu finali ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Sawa, eneo la ulinzi ni miongoni mwa maeneo ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inatakiwa kuyaweka sawa. Dominic Salamba amesema hivyo, lakini pia amezungumza bwana, eneo la golikipa Ayub Lakred na yoyote yule atakayepata nafasi basi kutatua changamoto mbalimbali, kwa maana ni eneo nyeti kweli kweli, lakini bila kusahau bwana utulivu kwenye eneo la umaliziaji Jean Baleke pamoja na safu nzima ya ushambuliaji wakae vizuri bwana, kuhakikisha wanawapa raha wa Tanzania na mashabiki wote wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wanasoka nje ya mipaka ya Tanzania ili waendelee kupata raha. Mimi sina la kuongeza zaidi, tulianza sote mpaka kufikia hapa. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Nilikuwa naye chuma kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu Dominic Salamba, lakini taarifa njema unayo bwana, wacha Salamba mwenyewe akupe. Watu wanabetika huko, watu wanakula mamikeka huko. Salamba bwana siku hizi hapoi wala boi bwana. Dominic Salamba bwana, Watanzania watu wanajiuliza kila siku bwana, Salamba inakuwaje? Mambo yale yanakuwaje nini? Bwana, hebu share kidogo bwana na watazamaji wetu wa Data Sports. Maana huku na mashabiki wengi kweli kweli wanataka nao wapate bahati hiyo kutoka kwako bwana Salamba. Unawanyima watu hela huko wanalalamika.
Nafikiri kwanza ni kitu ambacho kipo na lengo letu ni kuweza kuhakikisha kwamba kila mwanafamilia au kila mwanamichezo anaweza kwenda kunufaika. Kwa cha msingi tu ni kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu kuanzia kwenye chaneli yetu ya YouTube ambayo inakwenda kwa Salamba TV, lakini pia tuna magrupu yetu ya WhatsApp ambayo yako mengi.
Ndio.
Unajiunga kutokana na linki ambayo inapatikana kwenye ukurasa wangu wa Instagram Dominic Salamba. Ukifika pale pana namba ambazo utazipata, watakutumia linki ili uweze kujiunga. Na kitu ambacho kimekuwa kina baraka kubwa sana kwa Watanzania, kwa sababu kila siku tunapokea meseji nyingi sana za watu wakitushukuru, sio chini ya meseji 100 mpaka 200 ambao wanakuwa wanufaika. Lakini pia hata katika ile winning rate yetu hakuna siku ambayo tumekwenda chini ya 95%. Kwa hiyo kubwa ni wao tu kuendelea kusubscribe, lakini pia kuendelea kutufuatilia kwenye chambuzi zetu ili kuhakikisha kwamba wanakuwa ni miongoni mwa wanufaika, kwa sababu lengo letu ni kuweza kuona kila ambaye amepata bahati ya kuwa familia na sisi kupitia weather, kupitia kwenye Data Sport au maeneo mengine aweze kunufaika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatoa hizi baraka za maana, kwa maana si kuwa watu ambao tunafahamika, watu maarufu, si kwa maana ya kwenda kutumia hizi nafasi kwa manufaa binafsi, lakini nafasi ambayo tunapewa ili kuweza kwenda kusaidia na watu wengine pia.
Okay.
Kwa hiyo tukiona ndugu zetu, rafiki zetu wanapata na kutushukuru, maana yake utukufu na kuwa ni kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo binafsi nasema kwamba waendelee kutufuatilia, tuko pamoja. Jamvika na Salamba ndio habari ya mjini, sio Tanzania, sio Dar es Salaam tu. Napigwa simu Morogoro, Tanga, mikoa yote, na mpaka amefikia hatua saizi mpaka nje ya nchi watu wanatupigia kwenye WhatsApp na kutaka tuweze kuwatumia majamvi na wenyewe waweze kubeti, na nzuri zaidi mpaka madada zetu na wenyewe wameamua kuingia huku. Nilifikiri pengine tabu kwenye vikoba na kwenye kausha damu, lakini saizi mpaka kwenye jamvi wanatupigia siku, wanapiga simu kutaka tuwaelekeze, na siku ya Ijumaa tutakuwa tunasoma darasa zuri la kuweza kuelekeza nao, kwa sababu wao madada zetu hawa hawaachi kitu wenyewe, kila penye hela lazima waweze kutia mguu kwenda kwenyewe na kwenye kubeti na kwenyewe wameingia pia.
Ndio. Watu wanabetika bwana. Ndio. Ndio. Bwana hapo hapo bwana. Kumbe kuna somo sasa maalum kabisa ili watu wabetike na Salamba.
Yaani siku ya Ijumaa saa 12:30 jioni tutakuwa tuna kipindi cha dakika 15 tukielezea ni namna gani ya kuweza kubeti, lakini njia nzuri ambazo zitakufanya uweze kula kwa urahisi.
Okay.
Kwa sababu Bwana Cisco unakaribisha, njoo uweze kuondoka na makoto ya kutosha ili uende kusolve mambo yako yale.
Ndio. Bwana hatari. So unaingia kichwa kichwa kwenye kubeti. Bwana, nyi kampuni yenu imekuwa bora sana unajua.
Kabisa kabisa. Na tunakwenda vizuri.
Watu mpaka wanakuelekeza jinsi gani, wanakuwekea darasa jinsi gani bwana natakiwa ubeti vizuri upate maokoto mazuri.
Ehe.
Bwana Mungu atawabariki na nyinyi mna kitu mtafika mbali.
Na wewe pia usisahau njoo na sisi tu pamoja ili na mimi sikunipigie simu nije kuenjoy baada ya kuwa umekusanya makoto yako kutokana na Jamvika na Salamba.
Usijali. Ndio. Asante sana.
Asante sana.
Ndio, ni Dominic Salamba huyo amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Naitwa Nicholas John, ukipenda niita Cisco J. Nyuma ya kamera ni Blan James. Tunapoa nguvu na Mabati Bora TZ. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae. Yanapatikana kwa rangi zote na geji kuanzia 28 na geji 30. Yanapatikana kwa bei ya kiwandani. Wasiliana nao bwana, ukinunua mabati utapata usafiri pamoja na misumari bure, lakini kama haitoshi, waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nyuma ya kamera.